Baba yangu, nazungumza baraka juu yao, natangaza kwamba wamebarikiwa katika jina la Yesu.
I speak a blessing upon them, and I declare that they are blessed. In Jesus' name. Amen and amen.
Amen, amen, amen.
Amen. We may be seated down in the presence of God.
Tukae katika uwepo wake Mungu.
Amen. Thank you for coming to worship with us this morning.
Amen. Asanteni kuja kuabudu nasi asubuhi ya leo.
Those who are worshiping us online, you are so much welcome.
Wale ambao tuna pamoja nasi katika online, karibuni sana.
This is Kahawa West Pefa Church.
Hii ni Kahawa West Pefa Church.
We are situated in Kahawa West,
Tuko pale Kahawa West,
opposite Farmer's Choice Factory,
basi mkabala na Farmers Choice Factory,
where all the best sausages in Kenya come from.
mahali sausage zote nzuri Kenya zinatoka.
Amen.
Amen.
So I want to continue with the message that I've been preaching for the last 1 month.
Basi nitaendelea na ujumbe ambao nimekuwa nikihubiri kama mwezi mmoja uliopita,
Principles of Answered Prayers.
kanuni za maombi ambayo yanajibiwa.
So far, we have looked at two principles.
Kwa umbali tumeweza kutazama kanuni mbili.
We looked at principle number one,
Tumeweza kuitazama kanuni namba 1
which says that for your prayers to be answered,
ambayo inasema kwa maombi yako kujibiwa
you must combine it with faith.
lazima uunganishe kwa imani.
Faith is very important.
Imani ni muhimu sana.
The Bible says without faith, it is impossible to please God.
Bible inasema kwamba bila imani hauwezi kumpendeza Mungu.
When you come to God in prayer, you must believe that He hears your prayer.
Unapomjia Mungu kwa maombi, lazima uamini anasikia maombi yako.
And you must believe that He will answer your prayer.
Lazima uamini anajibu maombi yako.
The Bible says those things you pray for,
Bible inasema mambo ambayo unaombea,
believe that you have received them,
amini ya kwamba umeyapokea naye yatafanyika yako.
and they will be yours. Principle number two we saw, if your prayers are going to be answered, you must pray in the will of God.
Kanuni namba 2 tukaona kama maombi yako yatajibiwa, lazima uombe kulingana na mapenzi ya Mungu.
Pray in the will of God.
Omba kulingana na mapenzi ya Mungu.
Many people wonder, how can I know the will of God?
Wengi wanajiuliza, nitajuaje mapenzi ya Mungu?
Is the will of God knowable?
Je, mapenzi ya Mungu yanajulikana?
When Jesus was teaching the disciples how to pray,
Wakati Yesu alikuwa anafunza wanafunzi wake jinsi ya kuomba, aliwaambia mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
He told them, when you pray, pray like this. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come. Your will be done here on earth
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yalivyo juu mbinguni.
as it is in heaven. So the will of God is what is done in heaven.
Mapenzi ya Mungu ni kile ambacho kinafanyika mbinguni.
And how do we know what is done in heaven?
Tunajuaje kinachofanyika mbinguni?
We know what is done in heaven through the word of God.
Tunajua kinachofanyika mbinguni kupitia kwa neno la Mungu.
Whatever God has said in his word, that is his will in heaven.
Chochote ambacho Mungu amesema katika neno lake, hayo ni mapenzi yake katika mbinguni.
So when you are praying, your will be done here on earth
Naposema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yalivyo mbinguni, unahitaji kufahamu neno la Mungu.
as it is done in heaven, you need to know the word of God. Get to know what God says, what he wants you to do, the promises he has for you.
Ujue Mungu anasema nini, kile ambacho Mungu atakufanya, ahadi alizo nazo kwako.
Because those promises, promises of blessing you, promises of healing you, promises of protecting you, that is the will of God for you.
Maana ahadi hizo, ahadi za kukubariki, ahadi za kukuponya, ahadi za kukulinda, hayo ni mapenzi ya Mungu kwako.
So whatever is in the will of God, when you pray according to that, your prayers will be answered.
Chochote ambacho kiko katika mapenzi ya Mungu, ukiomba kulingana na hiyo, maombi yako yatajibiwa.
Today we want to look at principle number 3.
Tukutazama kanuni namba 3 siku ya leo.
And I want us to open our Bibles in the book of 1 Samuel,
Nataka tukafungue Biblia zetu kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango wa 15,
chapter 15, verse 12 to 22.
mstari ni 12 hadi 22.
1 Samuel, chapter 15, verse 12 to 22.
Samueli wa kwanza sura ya 15, 12 hadi 25.
And if you are there, I'm going to read.
Kama uko pale, naenda kusoma.
And the word of God says, early in the morning, Samuel got up and went to meet Saul.
Neno la Mungu linasema hivi:
But he was told, Saul has gone to Carmel. There he has set up a monument in his own honor and has turned and gone on down to Gilgal. When Samuel reached him, Saul said, the Lord bless you. I have carried out the Lord's instructions.
Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli. Tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremka Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana.
But Samuel said, "What then is this bleating of sheep in my ears? What is this lowing of cattle that I hear?" Saul answered, "The soldiers brought them from the Amalekites. They spread the best of the sheep and cattle to sacrifice to the Lord your God, but we totally destroyed the rest."
Samueli akasema, maana yake ni nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe naousikia? Sauli akasema, wamewaletea kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
"Enough," Samuel said to Saul. "Let me tell you what the Lord said to me last night." "Tell me," Saul replied. Samuel said, "Although you were the one small in your own eyes, did you not become the head of the tribes of Israel? The Lord anointed you king over Israel, and he sent you on a mission saying, 'Go and completely destroy these wicked people, the Amalekites. Wage war against them until you have wiped them out.'
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloliambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, haukufanywa kuwa kichwa cha kabila la Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini akasema, enenda ukawaangamiza kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia.
Why did you not obey the Lord? Why did you pounce on the plunder and do evil in the eyes of the Lord?" "But I did obey the Lord," Saul said. "I went on the mission the Lord assigned me. I completely destroyed the Amalekites and brought back Agag, their king."
Mbona basi haukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimeleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
The soldiers took sheep and cattle from the plunder, the best of what was devoted to God, in order to sacrifice them to the Lord your God at Gilgal. But Samuel replied, "Does the Lord delight in burnt offerings and sacrifices as much as in obeying the Lord? To obey is better than sacrifice, and to heed is better than the fat of rams."
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
May the Lord bless his holy word.
Bwana abariki neno lake takatifu.
Now, principle number 3 of answered prayers
Basi kanuni namba 3 ya maombi ambayo anajibiwa,
is for your prayers to be answered,
kwamba maombi yako ili yajibiwe,
you must walk in full obedience to God.
lazima utembee katika utiifu kwa Bwana.
Walk in full obedience to God.
Tembea katika utiifu mkamilifu kwa Bwana.
The story we have read in 1 Samuel 15
Hadithi ambayo tumesoma kitabu cha Samueli wa kwanza 15,
is a sad story of King Saul.
basi ni hadithi ya kuhuzunisha ya mfalme Sauli.
King Saul had been anointed by God to become the first king over the nation of Israel.
Mfalme Sauli alikuwa ametoa mafuta kwa mfalme wa kwanza wa kabila la Israeli.
He did not qualify, but God decided to choose him.
Yeye hakuweza kufaulu, lakini Mungu akaamua kumchagua.
And after God had elected him to become, or appointed him to become king over Israel,
Baada Mungu kumweka ili afanyike mfalme wa Israeli,
in the story we are reading here,
hadithi ambayo tunaisoma kwa sasa hivi,
God commanded King Saul,
Mungu akaamuru mfalme Sauli,
"I want you to go and destroy the nation of the Amalekites."
nataka uende ukaharibu taifa la Amaleki,
Because these were people who prevented the children of Israel from going to the promised land when they were coming from Egypt.
maana hawa ndio watu ambao waliwazuia wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi walipokuwa wanatoka kule Misri.
And so God told King Saul, "I want you to go and destroy this whole nation.
Kwa hivyo Mungu akaambia mfalme Sauli, nataka uende uharibu taifa hili lote,
And I don't want you to leave anybody alive.
na sitaki umwache yeyote akiwa hai,
I don't want you to leave any animal alive.
sitaki pia umwache mnyama yeyote akiwa hai, haribu kila kitu.
Destroy all of them." And Saul went to fight the Amalekites.
Na Sauli akaenda kupigana Waamaleki,
And God gave him victory over them.
naye Mungu akawapa ushindi juu yao.
But unfortunately, when Saul saw the animals, the cows and the sheep of the Amalekites,
Lakini kwa bahati mbaya, wakati Sauli aliona wanyama, ng'ombe na kondoo wa Amaleki,
he decided to spare them.
akaamua kuwaacha.
He did not destroy them.
Yeye hakuwaharibu,
He even did not kill their king Agag.
hata hakuua mfalme wao Agagi.
And so as Saul is coming back with a plunder,
Kwa hivyo wakati ambapo Sauli anarejea na ile nyara,
God spoke to his prophet Samuel.
Mungu akazungumza na nabii wake Samueli na akaambia Samueli,
And he told Samuel, I want you to go and meet with King Saul because he has disobeyed my commandments.
nataka uende ukutane na mfalme Sauli, maana amekosa kutii amri zangu.
And when Samuel met with King Saul,
Na wakati Samueli alikutana na mfalme Sauli,
King Saul went and told Samuel,
basi mfalme Sauli akamwambia Samueli,
I have done everything the Lord commanded me to do.
nimefanya kila ambacho Mungu aliniamuru nifanye.
I have destroyed the Amalekites.
Nimeharibu Amaleki,
I have destroyed, killed all their animals.
nimeharibu wanyama wote, hakuna ambaye amesalia.
None of them is left. But as he was speaking to Saul, Samuel, the Bible says that the sheep started bleating.
Lakini alipokuwa anazungumza na Samueli, kwa hivyo wale kondoo wakaanza kutoa sauti.
And so Prophet Samuel asked Saul, are you sure you have done what the Lord commanded you to do?
Kwa hivyo nabii Samueli akauliza Sauli, je, uko na uhakika umefanya kile ambacho Mungu alikuamuru kufanya?
And King Saul said, I have done what the Lord commanded me to do.
Na mfalme Sauli akasema, nimefanya kile ambacho Mungu aliniamuru nifanye.
And then Samuel asked him, what is the noise I am hearing?
Samueli akamuuliza, je, sauti unayosikia ni ya nini?
And then King Saul told him, those are just a few sheep.
Mfalme Sauli akasema, hao ni tu kondoo wachache, niliwaangalia nikaona kwamba wamenona,
I looked at them. I saw that they were so fat. And I thought if I bring them to God and sacrifice them to God, God will be very much pleased with my sacrifice.
nikafikiria kwamba nikiwaleta kwa Mungu na niwatoe dhabihu kwa Mungu, Mungu atapendezwa na dhabihu yangu.
In verse 22, the Bible says,
Katika mstari wa 22 Biblia inasema,
Samuel's replied to Saul, does the Lord delight in burnt offerings
Samueli akamjibu Sauli, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu
and sacrifices as much as in obeying the Lord?
sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
To obey is better than sacrificing.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Listen to me, children of God.
Sikiliza watoto wa Mungu,
Yes, it is good to give to God.
ndio ni vizuri kumpa Mungu, ni vizuri kumtumikia Mungu.
It is good to serve God. But what God desires more from us
Kile ambacho Mungu anatamani kutoka kwetu ni kule kutii kikamilifu.
is our full obedience. King Saul thought that by coming to bribe God with the sacrifices,
Mfalme Sauli alifikiria kwamba kuja kumhonga Mungu na dhabihu, Mungu atapendezwa na yeye.
God would be pleased with him. But here the Bible says, God spoke to him through Samuel.
Hapa Bible inasema Mungu alizungumza naye kupitia kwa Samueli,
And he told him, I don't delight in sacrifices.
akamwambia, sipendezwi na dhabihu, sipendezwi na sadaka, na sipendezwi kile ambacho unanifanyia.
I don't delight in offerings. I don't delight in what you do for me. What I delight in is for you to totally obey me.
Kinachonipendeza ni wewe kunitii kikamilifu.
Listen to me, my dear brothers and sisters.
Sikilize ndugu zangu, dada zangu, kutii
Obedience is a very important fundamental key
basi ni funguo ambayo ina umuhimu mkubwa sana
if your prayers are going to be answered.
kama maombi yako yatapata kujibiwa.
If you're not walking in obedience, it does not matter how long you're going to pray.
Kama hautembei katika kutii, haijalishi utaomba kwa muda gani, haijalishi utafunga siku ngapi,
It does not matter how many days you're going to fast. It does not matter how much you will shout.
haijalishi utapaza sauti kiasi kipi,
You will never receive an answer to your prayers.
hautapokea jibu la maombi yako.
King Saul, because of his disobedience, he lost the kingdom.
Mfalme Sauli ni kwa sababu ya kule kutotii kwake alipoteza ufalme.
Because after this, God told Samuel, go and anoint another king.
Maana baada ya hii Mungu akaambia Samueli, enda ukamtie mafuta mfalme mwingine, jina lake ni Daudi mwana wa Yese,
His name is David, the son of Jesse, a man after mine own heart.
mtu ambaye moyo wangu unapenda.
Because of disobedience, King Saul lost his kingdom.
Ni kwa sababu kutotii kwake Mfalme Sauli akapoteza ufalme wake.
That is how serious the obedience is to God.
Hivyo ndivyo kutii ni kwa maana mbele zake Mungu.
If King Saul could lose the kingdom
Kama mfalme Sauli angepoteza ufalme ni kwa sababu ya kutotii, basi kuwa na uhakika maombi yako hayatajibiwa kama unatembea katika kutotii.
because of disobedience, then be assured your prayers will never be answered if you're walking in disobedience. On the other hand, King David became a king
Kwa mkono mwingine, basi mfalme Daudi akafanyika mfalme ni kwa sababu ya kutii kwake.
because of his obedience. Acts chapter 13
Basi kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 na mstari wa 22 unasema,
and verse 22 says, After removing Saul, he made David their king.
Baada ya kumwondoa Sauli, akafanya Daudi kuwa mfalme wao.
God testified concerning David,
Mungu akatoa ushuhuda kulingana na Daudi na akasema,
and he said, I have found David, son of Jesse, a man after my own heart.
nimempata Daudi mwana wa Yese, mtu ambaye moyo wangu unapendezwa naye.
Now listen to this.
Sikiliza kwa hii,
He will do everything
atafanya kila kitu nataka aweze kufanya.
I want him to do. That is obedience.
Huko ni kutii.
God is not saying David is perfect.
Mungu hasemi Daudi ni mkamilifu.
God is not saying David is a saint.
Mungu pia hasemi Daudi ni mteule.
Because we know what kind of a man David was.
Unajua Daudi alikuwa mtu aina gani?
He had his own weaknesses.
Alikuwa na udhaifu wake pia.
But God is saying, David, he is a man who is going to do what I command him to do.
Lakini Mungu anasema Daudi ni mtu atakayefanya kile ambacho namwamuru afanye.
He will do everything.
Atafanya kila kitu.
If I tell him, remove this towel, throw it there, he's not going to ask me, why should I throw it?
Nikimwambia ondoa hii tawili, itupe pale, hata niuliza ni kwa nini niitupe, ataitupa mahali nimemwambia tupe.
He's going to throw it where I command him. That is what God is expecting from us.
Hiyo ndio ambayo Mungu anahitaji kutoka kwetu, kutii kikamilifu.
Total obedience. We know about the first man, Adam.
Unajua mtu wa kwanza Adamu
How did he lose paradise?
alipotezaje paradiso?
He lost paradise because of disobedience.
Alipoteza paradiso ni kwa sababu ya kutotii.
God told them, don't eat from this tree.
Mungu aliwaambia basi msile kutoka katika huu mti, lakini wakala katika ule mti.
And yet he ate from that tree. And because of his disobedience, he was chased out of paradise.
Sababu ya kutotii kwake akafukuzwa kutoka paradiso, na kwa matokeo ya kutotii kwake sote sisi tunateseka ni kwa sababu ya kutotii kwa mtu mmoja.
And as a result of his disobedience, all of us, we are still suffering because of one man's disobedience. Abraham, why was he blessed?
Abrahamu, kwa nini alibarikiwa?
Because he was obedient.
Maana alikuwa mtiifu.
He was told by God, come out of your people, come out of your country, go to a land I'm going to show you.
Aliambiwa na Mungu, toka kwa watu wako, toka kwa nchi yako, enda kwa nchi nitakayokuonyesha.
And by faith, Abraham went to a place he did not know.
Na kwa imani Abrahamu akaenda mahali hakujua.
He was obedient.
Alikuwa mtiifu.
And the life of Abraham, the life is full of obedience.
Na maisha ya Abrahamu imejaa kule kutii.
When God tells him, I want you to give your only son Isaac as a sacrifice to me.
Wakati Mungu anamwambia nataka utoe mwana wako apike kama Isaka kwa dhabihu kwangu, Abrahamu hajadiliani na Mungu.
Abraham does not debate with God. He takes Isaac, goes with him on the mountain to go and worship God, and he is ready to sacrifice him.
Anachukua Isaka, anakwenda naye mlimani kwenda kuabudu Mungu, na tayari alikuwa tayari kumtoa dhabihu, na ni kwa sababu ya kutotii kwake Mungu akamwambia, katika baraka nitakubariki, nitakufanya mbegu
And because of his obedience, God told him, in blessing, I will bless you. I will make your seed like the sand of the sea
kama mchanga wa bahari na nyota wa angani.
and the stars in the sky. Because of obedience, you cannot expect to receive an answer to your prayers
Ni kwa sababu ya kutii. Hauwezi tarajia kupokea majibu ya maombi yako
if you are not ready to hear, to obey what God instructs you to do.
kama hauko tayari kutii kile ambacho Mungu anakuambia ufanye.
I'm reminded in the wedding at the Cana of Galilee,
Nakumbushwa katika Kana ya Galili vile kulikuwa na harusi.
where there was a wedding. John chapter 2.
Kitabu cha Yohana mlango wa 2.
The Bible says that this is a place where Jesus performed his first miracle.
Hapa ndipo Yesu alifanya muujiza wake wa kwanza.
The Bible says that as they were in the wedding reception,
Bible inasema walipokuwa katika wakati wa harusi, basi ile divai ikakwisha,
the wine got finished. And the mother of Jesus, Mary, noticed that they did not have any wine.
na mama ya Yesu akagundua kwamba hakukuwepo divai, na akamwendea Yesu akaambia Yesu, hawana divai, lifanya jambo.
And she went to Jesus, told Jesus, they don't have any wine. Do something. Jesus asked her, what do I have to do with you now?
Yesu akamwambia, nifanya nini na wewe sasa?
My time is not yet.
Wakati wangu haujawadia.
It was not yet time for Jesus to begin his ministry.
Hauko wakati wa Yesu kuanza huduma yake.
But the Bible says Mary went to the servants
Lakini Bible inasema Mary akawaendea watumishi na akaambia watumishi, chochote atakachowaambia tiini, fanyeni.
and she told the servants, whatever he tells you, obey, do it. The first miracle that Jesus performed in the Cana of Galilee, Jesus performed before the beginning of his ministry,
Muujiza wa kwanza ambao Yesu alifanya kule Kana ya Galili, alifanya kabla ya kuanza huduma yake,
was as a result of obedience.
ulikuwa ni matokeo ya kutii.
The servants went to Jesus, and Jesus told them, fill those pots with water.
Wale watumishi wakamwendea Yesu. Yesu akawaambia, Basi jazeni vile vibuyu kwa maji.
And then after they filled them, they went back to him.
Na baada ya kujaza wakamrudia tena, wakawaambia,
He told them, go and get fetch of some of that water.
basi endeni mkateke baadhi ya hayo maji, mkampelekeni anayeongoza ile ibada.
Take it to the master of ceremony. And it had turned to wine.
Na ilikuwa imegeuka kuwa divai.
Why did it happen?
Ilifanyika ni kwa nini?
Because Mary told the servants, whatever he tells you,
Maana Maria aliambiwa wale watumishi, chochote atakachowaambia fanyeni.
do it. Whatever God speaks to you, as you pray, go and do it.
Chochote ambacho Mungu anakuambia unapoomba, enda na ufanye,
And you will see miracles following you.
na utaona miujiza ikikufuata.
Many a times we think when we pray, it is just enough to pray.
Wakati mwingi tunafikiria tunapoomba imetosha tu kuomba.
No, after you pray, you need to do something.
Bado umeomba, unahitaji kufanya kitu.
When you look in the Bible, every time God wanted to perform a miracle, he would ask, what do you have?
Unapoangalia katika Biblia, kila wakati Mungu alikuwa anataka kufanya muujiza, alikuwa anauliza uko na nini?
He asked Moses, what do you have in your hands?
Alimuuliza Musa, je, una nini mkononi mwako?
Stretch forth that rod.
Basi unyoshe hiyo fimbo yako.
When Jesus went to the pool of Bethsaida,
Wakati Yesu alienda katika kisima cha Bethsaida,
and he found a person there who was lame for many years,
akamkuta mtu aliyekuwa amelemaa kwa miaka mingi.
he commanded this man,
Aliamuru huyo mtu, inuka, chukua godoro lako utembee.
get up, pick up your mat and walk. If the man had not obeyed, no miracle would have happened.
Kama ule jamaa hangetii, hakuna muujiza ungefanyika.
So it is important, after you have prayed, listen carefully.
Kwa hivyo ni muhimu, baada umeomba, sikiliza kwa uangalifu kile ambacho Mungu anakuambia, alafu ufanye kile ambacho Mungu anakuambia kufanya.
What is God telling you? And then go and do what God is telling you. We have the story of Naaman, a Syrian general.
Tuko na hadithi ya Naamani ambaye alikuwa ni mkuu wa jeshi ya Syria.
He had leprosy all over, and there was no cure for leprosy.
Alikuwa na ukoma mwili wake wote, na hakukuwepo na tiba ya ukoma.
Then a servant in his house,
Kwa hivyo mtumishi katika nyumba yake, msichana mdogo tu, akaambia Naamani, basi mkuu wa majeshi,
a young girl, told Naaman, the great general, there is a man in the nation of Israel,
kunaye mtu wa Mungu katika taifa la Israeli, nabii wa Mungu, jina lake ni Elijah, muendee, anaenda kukuponya.
a prophet of God. His name is Elijah. Go to him. He is going to heal you. And so Naaman went to look for Elijah.
Kwa hivyo Naamani akaenda kumtafuta Elijah, na alipofika
And when he came, Elijah did not even come out of his house.
Elijah hata hakutoka katika nyumba yake.
Instead, the servant went to meet Naaman,
Badala yake mtumishi wake akaenda kukutana na Naamani, Gehazi, na akaambia Naamani, hivi ndivyo mtumishi wa Mungu anaposema, enda ukajitumbukize mara 7 katika mto Yordani, nawe utakuwa mzima.
Gehazi. And he told Naaman, here's what the man of God is saying. Go dip yourself 7 times in the river Jordan, and you shall be made whole. When Naaman heard this, he thought that Elijah was joking.
Wakati Naamani alisikia hii, akafikiria kwamba Elijah anafanya mzaha.
He asked those who were with him, are there no better rivers where I'm coming from?
Akamuuliza wale walikuwa pamoja naye, je, hakuna mito mingine mizuri mahali natoka?
Why is he telling me to dip myself in this river?
Kwa nini ananiambia nijitumbukize katika huu mto?
This dirty river?
Mto huu ambao ni mchafu.
But one of the servants told him,
Lakini mojawapo ya wale watumishi akamwambia, kama angekuambia kupeana pesa nyingi, ungepeana pesa nyingi.
if he would have told you to give a lot of money, you would have given it to him. Now this is a simple thing.
Hili ni jambo rahisi.
Why don't you just obey?
Ni kwa nini tu usitii?
And Naaman removed his army dresses, the army clothing.
Naamani akatoa nguo zake za kijeshi,
He went and dipped himself in the river Jordan
akaenda akajitumbukiza katika mto Yordani mara 7.
7 times. On the 7th time, he was made whole.
Mara ya 7 akawa ni mzima.
Why did it happen?
Ni kwa nini ilifanyika?
Because he obeyed.
Maana alitii.
Every time you pray, let me repeat it again, you need to be very sensitive to the instruction God will give you.
Kila wakati unapoomba, wacha nirudie tena, taji kuwa mwangalifu katika mawaidha ambayo Mungu atakupatia.
Because prayer, as I began by saying when I started this series of teaching,
Maana maombi, kama nilivyotanguliza kusema nilipoanza mafundisho haya,
that prayer is communication between two people, between two parties.
maombi ni mawasiliano kati ya watu wawili, kati ya watu wawili.
You talking to God and God talking to you.
Wewe unaongea na Mungu, naye Mungu anaongea na wewe.
As you talk to God, there are things God will tell you to do.
Unapoongea na Mungu, kuna mambo Mungu atakwambia ufanye, hayo tii, na utaona muujiza.
Obey that, and you will see a miracle. The Bible says in the book of Isaiah, chapter 1, and verse 19.
Bible inasema kitabu cha Isaya Mlango wa kwanza na mstari wa 19 inasema hivi: kama muko urathi nanyi mnatii,
It says, if you are willing and you are obedient, you will eat the good things of this land.
mtakula mema ya nchi.
If you are willing and you are obedient to what God is telling you,
Mkuwa tayari na mnatii kile ambacho Mungu anawaambia, basi kutii maagizo yake na kutii neno lake, utabarikiwa, utakula yaliyo bora katika hii nchi.
obedient to his instruction, obedient to his word, you will be blessed. You will eat the best of this land. Now listen to me.
Nisikilize, kuwa mtiifu
To be obedient is also to obey the commandments of God.
ni pia kutii amri za Mungu.
The book of 1 John chapter 3
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 na mstari wa 22, Bible nasema, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mlango mstari wa 22 nasema hivi:
and verse 22. The Bible says, 1 John chapter 3, verse 22. It says this, and whatever we ask, we receive from him,
chochote ambacho tunaomba tunapokea kutoka kwake,
because we keep his commandments
maana tunatii amri zake
and do those things that are pleasing in his sight.
na kuyafanya mambo ambayo yanapendeza machoni pake.
It's speaking about prayers and obedience.
Inaongea kuhusu maombi na kutii.
When we pray, the confidence we have that we will receive what we've prayed
Tunapoomba, ujasiri tulio nao kwamba tutapokea kile ambacho tumeomba
is because we are obedient to his commandments.
ni kwa sababu tumetii amri zake,
It's because we are doing what is pleasing in his sight.
ni kwa sababu tunafanya kile ambacho kinapendeza machoni pake.
Psalm number 34
Basi Zaburi ya 34 na mstari wa 15 inasema hivi, Zaburi 34:15,
and verse 15. It says, Psalm 34:15, the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their cry.
macho ya Mungu ni kwa wenye haki na masikio yake basi anasikia kilio chao.
The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their cry.
Macho ya Bwana yako juu ya wenye haki na masikio yake yanasikia kilio chao.
That is prayers.
Hayo ni maombi.
When we walk in righteousness, when we obey what God is saying, when we do what is right in God's sight,
Napotembea katika haki, napotii kile ambacho Mungu amesema tufanye, tufanye kilicho sawa machoni pake Mungu.
the Bible says his eyes will be on us and his ears will open to our cry.
Bible inasema macho yake yatakuwa juu yetu na masikio yake yatakuwa wazi kwa kilio chetu.
When we call upon him, he will hear us.
Napomuitia Mungu atatusikia.
I want to put it to you, even at this time that coronavirus is ravaging the nations,
Nataka kuileta kwako hata wakati kama huu, wakati virusi vya korona vinaharibu taifa,
if we are going to cry to him and we walk in righteousness, God will hear our cry and he will heal us.
kama tutamulilia na tutembee katika haki, Mungu atasikia kilio chetu naye atatuponya, ataponya nchi yetu.
He will heal our land. The Bible says, humble yourself before God in prayers and in fasting.
Bible inasema nyenyekeeni za mbele zake Mungu katika maombi na katika kufunga, tubuni dhambi zenu, naye Mungu ataponya taifa letu.
Repent of your sins, and the Lord will heal our land. If we cry to him, God will hear us and he will heal us.
Tukimlilia yeye, Mungu atatuponya na atatuponya.
God wants us to obey him,
Mungu anataka tukaweze kumtii,
and he has given us his instructions.
na ametupa maagizo yake, ametupa neno lake na amri zake
He has given us his word, his commandments, which are supposed to instruct us how we are supposed to live.
ambayo inapaswa kutuelekeza vile ambavyo inatupasa kuishi,
And if we live according to the instructions of God, we will live in health.
na tukiishi kulingana na maagizo ya Mungu tutaishi katika afya, tutaishi katika furaha, tutaishi katika ufanisi.
We will live in happiness. We will live in prosperity. God loves us, and he wants us to have good things in our lives.
Mungu anatupenda na angelipenda tuwe na mambo mazuri katika maisha yetu.
He loves us the way we love our children.
Anatupenda kama tunavyowapenda watoto wetu.
Those of us who have children, we love our children dearly.
Wale wetu ambao tuko na watoto, tunapenda watoto wetu sana,
And our children, we also like it when our children love us.
na tunapenda pia wakati watoto wetu wanatupenda.
But more than just our children loving us,
Na sio tu kwa watoto wetu kutupenda, tunaipenda na tunafurahia wakati watoto wetu wanatutii.
we love it and we are happy when our children obey us. There is nobody here who is happy when their children love them,
Hakuna yeyote hapa wakati ambaye anafurahia wakati watoto wake wanampenda lakini hawamtii ama hawamtii.
but they don't obey him or they don't obey them. We love our children when they love us and they obey us.
Tunapenda watoto wetu wakati wanatupenda na wanatutii.
And as God's children, God does not only want us to love him,
Na kama watoto wa Mungu, Mungu hataki tu tumpende,
but he also wants us to to obey him,
Lakini pia nataka tukaweze kumtii, kutii amri zake
to obey his instructions, to obey his commands.
na pia kutii maagizo yake.
1 John chapter 5
Kitabu cha Waraka wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 3 nasema hivi:
and verse 3, it says, for this is the love of God, that we keep his commandments,
huu ni upendo wa Mungu kwamba tukatii amri zake,
and his commandments are not burdensome.
na amri zake si mzigo.
God is happy when we keep his commandments, when we obey him, when we walk in holiness, when we live a life that pleases him, when we do what he commands us to do.
Mungu anafurahia tunapotii amri zake, tunapomtii, tunapotembea katika utakatifu, tunapoishi maisha yanayompendeza, tunapofanya kile ambacho anatuamuru kufanya.
The only way we can come to the throne of God boldly
Njia pekee ya kuendea kiti cha enzi cha Mungu kwa ujasiri
is when we are living a life that is pleasing to God.
ni wakati ambapo tunaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu.
Hebrews chapter 4 verse 16 says,
Kitabu cha Waebrania mlango wa 4:16 nasema hivi.
Hebrews 4:16,
Waebrania 4:16 nasema hivi.
it says, let us therefore approach the throne of God with confidence or with boldness.
Nasema tukakiendea kiti cha enzi cha Mungu kwa ujasiri.
You can never approach the throne of God with boldness
Hawezi endea kiti cha enzi cha Mungu kwa ujasiri
if you are not living in obedience, if you are not living a life that pleases God.
kama hauishi katika kutii, kama hauishi maisha yanayompendeza Mungu,
And if you cannot approach it boldly,
na kama huwezi muendea kwa ujasiri,
then you are not going to pray a prayer that will be answered.
kwa hivyo hautaomba maombi ambayo yatapata kujibiwa.
So you need to walk in holiness.
Unahitaji kutembea katika utakatifu, utembee katika kutii.
You need to walk in obedience. Hallelujah.
Amen.
And if you're here and you're saying, how can I walk in obedience?
Na kama uko hapa na unasema, je, nawezaje kutembea katika utakatifu?
Maybe I've not been walking in obedience.
Labda sijakuwa nikitembea katika kutii, sijakuwa nikiishi maisha ambayo yanampendeza Mungu.
I've not been living a life that is pleasing to God. You can begin doing that from today.
Unaweza anza kufanya vivyo siku ya leo.
The Bible says, if we repent and we confess our sins, He is faithful and just
Bible inasema tukitubu na kukiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu kuweza kutusamehe na kututakasa kutokana na uhangu.
to forgive us and to cleanse us from all unrighteousness. You don't need to wait for tomorrow.
Hauhitaji kungojea kesho, hauhitaji kungojea mwaka ujao.
You don't need to wait until next year. You can begin right now.
Unaweza anza sasa hivi.
You can tell God, forgive me, cleanse me, change me, do something new in my life.
Unaweza ambia Mungu, nisamehe, nitakase, nibadilishe, fanya kitu kipya katika maisha yangu.
And then from today, when you pray, your prayers will be heard by God.
Alafu kutokea leo unapoomba, maombi yako yatasikiwa na Mungu.
As I go to finish, I want you to turn with me in the book of Job chapter 36.
Napofikia kikomo, nataka ugeuke nami kitabu cha Yohana,
Job 36 and verse 11.
Ayubu 36 na mstari wa 11.
I read this scripture
Nilisoma hii andiko
and it blessed me.
na ikanibariki.
And I looked in my life.
Nikaangalia katika maisha yangu,
I looked in the life of many other people that I've known.
nikaangalia maisha ya watu wengi ambao ninajua,
And I've realized that this is the truth.
na nikagundua kwamba huu ni ukweli.
This is what the Bible says.
Nasema hivi,
Job 36 verse 11.
Ayubu 36 mstari wa 11.
It says, if they obey and serve him, that is serve God,
Nasema hivi, kama watasikia na kumtumikia, na ni kumtumikia Mungu,
they will spend the rest of their days in prosperity and their years in contentment.
watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha.
Hallelujah.
Amen.
Who doesn't want to live in prosperity?
Nani ambaye hapendi kuishi katika ufanisi?
Who doesn't want to live their years in contentment?
Nani ambaye hapendi kuishi maisha yake katika kutosheleka?
Not regrets.
Na si kwamba anajilaumu.
The Bible says, if you obey God
Bible inasema kama mtamtii Mungu
and you serve him,
na mumtumikie,
you will spend the rest of your life, of your days in prosperity.
basi wakati wao wa maisha yako utaishi katika ufanisi.
And when we speak about prosperity, it's not just money alone.
Napoongea kuhusu ufanisi, sio pesa tu na sio mali tu, ni amani, ni afya, mambo mazuri katika maisha.
It's not just wealth, but it is peace. It is health. Good things in life. When we obey and serve God,
Tunapotii na kumtumikia Mungu,
You will spend the rest of your life in prosperity.
Basi wakati wako wote utakuwa katika kufanikiwa na maisha yako na miaka yako katika furaha.
And your ears in contentment. Look at the Bible.
Angalia katika Bible,
Everybody who served God
yeyote ambaye alimtumikia Mungu na kutembea katika kutii, Mungu aliwafanikisha
and walked in obedience, God prospered them and they lived a life of contentment.
na wakaishi maisha ya kutosheleka.
Look at Noah.
Angalia Nuhu, angalia Adamu, angalia Isaka, angalia Yakobo, Daudi.
Look at Adam. Look at Isaac. Look at Jacob. Come to David. Talk about Moses.
Ongea kuhusu Musa, ongea kuhusu Joshua.
Talk about Joshua. Come down up to the New Testament.
Wewe kuja katika Agano Jipya,
Those who obey God,
wale ambao wanamtii Mungu, wale ambao wanamtumikia Mungu,
those who serve God, they spend the rest of their lives in prosperity
maisha yao yote yanakuwa katika kufanikiwa na miaka yao yote wanakuwa wametosheka.
and their ears in contentment. So obedience is very important.
Basi kutii ni muhimu sana.
That's why Samuel told Saul,
Maana Samueli akamwambia Sauli, kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu.
to obey is better than to give sacrifice. And when you are in obedience, whatever you pray for,
Na uko katika hali ya kutii, chochote ambacho unaomba itapata kujibiwa.
it will be answered. If you commit to walk in obedience
Ukijitolea kutembea katika utiifu na kusudia kumfanyia Mungu kazi,
and purpose to serve God, you will spend the rest of your days in prosperity
maisha yako yote yatakuwa katika ufanisi
and your ears in contentment.
na miaka yao yote itakuwa ya furaha.
And that is the word of God for you today.
Na hilo ni neno la Mungu kwako kwa ajili ya siku ya leo.
So let's purpose to be obedient to God.
Tukusudie kuwa tiifu kwake Mungu.
As I close the service,
Napotamatisha ibada, labda uko pale unasema, Mungu, sijakuwa nikitembea katika utiifu, nataka kutembea katika utiifu.
you might be there. You are saying, God, I've not been walking in obedience. I want to walk in obedience. You can do that right now.
Unaweza fanya hivyo.
Let's all stand up on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Those who are watching me over the internet, Facebook Live,
Wale ambao wanatazama katika Facebook Live, labda uko pale
if you are there and you need to give your life to Jesus, I want to give you this opportunity.
unataka kupeana maisha kwa Yesu, nataka kukupatia hii nafasi, unaweza peana maisha kwa Yesu.
You can give your life to Jesus. So just repeat these words after me.
Basi rudia haya maneno nyuma yangu.
Say, Lord Jesus, I come to you.
Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, lakini siku ya leo nimesikia neno lako, ukanisamehe, ukaniponye, ukanifanye kuwa mtoto wako.
I am a sinner. But today, I've heard your word. May you forgive me. May you heal me. May you make me your child. From today, I want to walk in obedience.
Kutoka siku ya leo nataka kutembea katika kutii, nataka kukutumikia.
I want to serve you. Thank you, Jesus, for forgiving my sin.
Asante Yesu kwa kusamehe dhambi zangu.
Thank you, Jesus, for saving me.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
I believe I'm born again.
Naamini nimeokoka katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. If you've just repeated that prayer after me,
Amen. Kama umerudia ombi nyuma yangu, umepeana maisha kwa Yesu.
you have given your life to Jesus. Now you can contact me, or you can look for a friend who is born again, or go to a church where they preach salvation.
Unaweza kunitafuta ama utafuta rafiki ambaye ameokoka, ama uende kanisa ambalo wanahubiri wokovu, waambie ulipeana maisha kwa Yesu, watakusaidia.
Tell them that you gave your life to Jesus, and they are going to help you. Now let's lift up our hands before God.
Tuinue mikono yetu kwake Mungu napotamatisha hii ibada.
As we conclude this service, tell God something
Mwambie Mungu kitu kuhusiana na hilo neno.
about that word. If you've not been walking in obedience, tell God, I repent today.
Labda hujakuwa ukitembea katika kutii, mwambie Mungu, natubu siku ya leo na kutoka siku ya leo tatembea katika kutii.
And from today, I will walk in obedience. Just talk to him now.
Zungumza naye sasa.
Father, we worship you. Father, we give you praise.
Tunakuinua Bwana Mungu, tunakuabudu.
We have spoken your word, God, about obedience.
Tumenena neno lako Bwana kuhusiana na kutii.
Lord, I pray that you will help me to walk in obedience.
Ninaomba Mungu kwamba utatusaidia kutembea katika kutii.
Help me, Father, to follow every instruction that you command me to follow.
Saidia Bwana fuata maagizo yako ambayo umeamuru, ukabariki watu wako wanapotoa maisha kwako, ukasikia maombi yao wanapokuita katika jina la Yesu.
Lord, may you bless your people as they are committing their lives to you. Lord, may you hear their prayers when they call upon you in the name of Jesus. Father, I want to worship you.
Nataka kukuabudu na kukupa sifa na kukupa heshima.
I give you praise and I give you honor. Receive all the glory.
Pokea utukufu wote.
Bless your people as they go about their duties, as they walk out of this service.
Bariki watu wako wanapoenda katika kazi zao, wanapotoka mahali hapa, kuwa nao Mungu, uangalie, linda familia zao, waponya na magonjwa yao, bariki kazi ya mikono yao katika jina la Yesu.
Be with them, Father. Watch over them, Lord. Protect their families. Heal them of their diseases, O God. Bless the work of their hands. In the name of Jesus, I thank you, Father, and I honor you.
Nakushukuru Baba na nakuheshimu.